Tuko na kijana mtu bora kabisa anaitwa EMESAX. Mara ya kwanza tumecheza ule wimbo wa Zuchu Naringa.
Naringa.
Mara ya pili tumecheza wimbo wa Alikiba On Fire.
On Fire.
Lakini wote huo ndani yake humo zinasikika saxophone. Na hizo saxophone bwana zimepigwa na huyu jamaa anaitwa EMESAX.
Sasa kwa watu mbona wanasema saxophone? Saxophone tukianze tuanze na Zuchu kwanza Naringa. Ili watu yani mtu akikumbuka ule wimbo wa Zuchu ule, alafu aelewe na hiki ambacho tunacho hapa studio.
Akumbuke na hii.
Ehe, hebu tupigie ile ya Naringa pale kwa Zuchu.
Hebu tuanzie hapo. Tupigie ile Naringa kwanza, alafu tunaendelea.
Okay, utapiga nyimbo original.
Tupige tu hii hapa live kwanza.
Okay.
Halafu tunapiga story, tutapiga tena original.
Yeah.
Hatari kabisa.
Nadhani kwa wale wanaofahamu wimbo, nilivyopiga hivyo tu washaelewa ilivyo.
Washajua.
Moyoni moyoni wanaimba Naringa, Naringa, Naringa.
Yeah, sure.
Karibu sana Eme.
Yeah, nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa I say.
Buheri.
Yeah, asante sana kwa mwaliko.
Ndio.
Nimefurahi sana. Ni kubwa sana kwangu.
Oh yeah.
Yeah.
Tumefurahi sana wewe hapo pia kuwepo hapa.
Yeah, sure.
Unajua sio jambo rahisi kwa kijana kuanza kufanya kazi kubwa na kuonekana ghafla kiasi hicho.
Yeah. Kabisa.
Mfano labda kwenye Naringa ya kwake Zuchu, ilikuwaje mpaka ukapata huo mchongo?
Naringa ni baada ya kuwa nimeshafanya kazi nyingi sana za wasanii wengine wengi.
Ndio.
Yeah, lakini unapoingia kwenye game hivi, unajua music ni seme mziki ni kama taa. Unajua taa ikiwaka lazima ikae juu ili iweze kumulika sehemu kubwa. Kwa hiyo unapofanya music unakuwa unafanya asilimia kubwa unafanya stejini, unajua kwenye jukwaa ambapo hujui huko chini wanaokuangalia kuna nani na nani na nani. Kwa hiyo sasa sisi maisha yetu yameshakuwa hivi, unapigiwa simu hata uulizi namba yangu umepata wapi na nini hivyo. Afu ukienda mbele unakutana na dili kubwa, si unaelewa?
Okay.
Hebu tuambie ni kazi gani ambayo uliifanya ndio ikafungua milango ya wewe kufanya kazi na wasanii wakubwa?
Na ilikuwaje?
Sure. Kuna story yangu ni ndefu ndugu yangu.
Ifanye fupi.
Yeah, ngoja nifanye fupi. Kwa mara ya kwanza nilipigiwa simu na Mbosso Khan. Nilikuwa bado sijaja hata Dar es Salaam.
Ulikuwa wapi wakati huo?
Nilikuwa Mwanza. Nilikuwa nafanya cover tu, cover songs, nachukua nyimbo ambayo imehiti vizuri, ninaipiga, nairudia kwa saxophone, natoa yale maneno, narudia kwa saxophone.
Ndio.
Kwa ile nilipokuwa naziposti zilikuwa zinaanza kuondoka, watu walikuwa wanazipenda.
Yes.
Sasa ile kwenda mbali zaidi unakuta msanii aliyefanya ile nyimbo anakuwa interested, anakucheki kwamba aisee, uko wapi bwana, napata idea kufanya na wewe nyimbo. Kwa vile nilikuwa mbali mwanzo, ilikuwa changamoto sana kufanya project na msanii. Umeona? Kwa sasa kila nikisema bwana niko Mwanza, huyu msanii anapotea, anapotea. Sasa this time nani Mbosso ananicheki, akaniuliza uko wapi? Nikasema nikirudia kosa hili bwana sitafanya hii kazi. Nikasema bwana mimi niko Dar. Okay, ilikuwa Jumatatu, ilikuwa Jumapili. Akasema Jumatano na project nataka tufanye kazi moja. Hapo ni baada ya kupiga cover moja ya Mbosso. Wimbo mmoja wa Mbosso.
Embu ufanye hapo alafu tuendelee na story. Jumapili.
I say, yani ni muda, ni muda, yani hadi nyimbo yenyewe ni muda sana.
Nakumbuka alikwambia Jumapili, Jumatano ni kazi. Hauikumbuki?
Nyimbo
Okay.
Tafadhali.
of course nikitulia tu kidogo nitaikumbuka.
Sawa.
Umeona sasa ilipofika ile alivyoniambia kwamba Jumatano tutakuwa na kazi, sikuwa na discussion kabisa.
Ndio.
Jumatatu nikakata tiketi ya basi, nauli nilijua nilikoipata mwenyewe Dar es Salaam.
Ndio.
Fika Dar Jumatano ikafika, na mcheki Mbosso hapokei simu. Ilinichukua, ilikuwa mwezi wa pili. Chukua miezi kama 4 5 hapa mjini. Niko tu napambana hivyo tena
Yaani miezi yote hiyo bado hakukupokelea simu na hakukutafuta?
niko hapa mjini. Wewe unaelewa ndugu zetu, mimi siwalaumu kwa sababu hata sasa hivi pia ninajaribu ku experience hiyo hali kwamba unapokuwa unamhitaji mtu Moja kwa moja unamcheki, unamtafuta, si ndio?
Unaelewa. Yes.
Lakini unapofika yeye anakuhitaji, kuna namna fulani unakuwa uko busy sana, yani ni ngumu kushika simu. Ukitaka kwamba sasa hivi ngoja nishike simu unasahau mambo mengi.
Yes.
Kwa hiyo naelewa. Alikuja kunicheki mwezi kama wa 6 hivi, kama sio wa 5 mwezi, tokea mwezi wa pili.
Tokea mwezi wa pili. Subra hapo jamani, naongeaga mambo ya subra hapo.
Yani mbali na subra Wewe
Wa pili mpaka wa sita.
Pili mpaka wa 6.
Miezi minne hiyo.
Naishije hapa katikati?
Ndio.
Ya, kulikuwa na rafiki yangu mmoja alinipokea na mimi nilikuwa nina kipoketi money cha kwangu hivi. Kwa hiyo kimjini mjini kumtegemea mwana kwa kila kitu inakuwa changamoto. Kuna wakati fulani nilikuwa nachukua hela yangu mwenyewe kwa ajili ya maisha ya kawaida yaendelee. Lakini pia mimi mwenyewe pamoja na kwamba nilikuwa mjini na mchongo haujaenda kama nilivyotaka, mimi mwenyewe nilikuwa nina ndoto za kuja Dar es Salaam kufanya music. Sasa naanzia wapi? Kwa sikuona kama hasara kwamba niko hapa afu sifanyi kile kilichonileta. Nilikuwa ninaona kwamba labda ni njia nyingine ya mimi kuja mjini kufanya mambo yangu ili na mimi nitafute upenyo wangu nitoke hivyo. Sijui kwa namna gani hivyo yani. Kwa ilivyofika ile amenicheki, nikaenda kama vile hakuna kilichotokea, kwa sababu pia mimi sikumwambia kwamba bwana mimi nimekuja hapa mjini.
Ndio, sababu usimwambia upo Dar.
Nilimwambia niko Dar. Umeona? Kwa hiyo sasa nikafanya kazi naye ya kwanza. Na ile kazi ya kwanza ndio ilinifanya nikakutana na wasanii wengi pale studio ambao tayari niliingia kwenye movement ya kazi na wao hivyo.
Okay. Dai say sio mchezo. Mara ya kwanza pale tulivyobonyeza linki bwana, kuna jamaa amezungumza kwamba ili ufanikiwe lazima uwe matured enough zaidi kifikra, si ndio?
Mature enough.
Sasa Eme hapa anaonyesha ule matured kwa sababu alikuwa
Yaani kuna mlango, tuseme ule mfano kwamba kuna mlango unaona huu umefunguliwa kwa ajili yako, lakini uingii.
hakutimiza ile
Sasa angesema atumie nguvu, oh, Mbosso sijui nini, akasema ngoja kwanza.
Hauingii. Ngoja nipoe kidogo, ngoja nipoe
Ngoja kwanza. Umeona?
Huu mlango itafika muda wenye utafunguka.
kidogo. Kipindi ambapo unapotoka Mwanza na kuja hapa Dar es Salaam, tayari ulikuwa una saxophone yako ama ulikuwa unazikodi?
Ya, nilikuwa saxophone yangu mwenyewe.
Gharama hizo lakini.
Gharama hizo.
Kweli kweli.
Na of course mimi maisha yangu toka nikiwa form 4 huko na nilikuwa napenda music. Kwa hiyo saxophone sikununua kwa maana ya kwamba ni ije iwe biashara.
Okay.
Imekuja kuwa biashara kwanza, nilikuwa surprised. Sikupanga kabisa kwamba mimi ningekuja kuwa saxophone. Though nilikuwa ninafanya music kwa vitu vingine. Umeona, na nilikuwa napenda. Kwa hiyo mpaka nakuja kukutana na msanii wa kwanza huyo niliyesema ya kufanya naye kazi na nini, nikaanza kuona kama vile mbona inanipeleka huko. Hivyo yani kuna vitu unaenda ujui. Kwanza mimi nakumbuka hata ananiuliza unafanya nyimbo kwa shilingi ngapi?
Ndio.
Ukamwambia shilingi ngapi?
Ni siri. Ni aibu,
Unacheka.
Lakini hawezi kurudia tena lile kosa.
nacheka. I say siwezi sema ni kosa pia. Kwa sababu
Kwani?
Ama ilikuwa ni kujifunza.
kwa sababu pia hata nilivyomwambia ile bei kwa kweli kwanza alishangaa. Sema anafanya vizuri hivi hapa kweli. Aliniongezea. Yaani mwenyewe anajua sasa kwamba ila ilinifundisha nikasema kumbe thamani yangu iko hivi, kumbe saxophone inaweza kunipa maisha. Tumezoea hela kama hizi ni mpaka ufanye kazi kubwa, yani uhangaike na mtu uje upate hata mara moja kwa mwezi. Nimeenda studio session mara moja nimepata kiasi. Kwa hiyo ikaanza kunipeleka sasa kwenye biashara. Kwa hiyo mimi saxophone sikununua kwa ajili ya biashara au kazi.
Okay.
Ulinunua kwa sababu ni kifaa cha muziki ambacho unakipenda.
Nilikuwa napenda sana.
Ulifanya naye wimbo gani Mbosso?
Nilifanya wimbo naye mwanzoni kabisa ule wa unaitwa huyo hapa huyo nampenda.
Tupe, tupe. Mambo kwa ushahidi, yani mambo kwa ushahidi.
Yeah, kuna kipande kiko.
Au ngoja tu ipige alafu tupige hizo.
Hebu ipige afu yeah.
Si ndio?
Hiyo ni nzuri sana.
Hiyo nzuri eh? Ehe. Sasa hapo cha kufanya ime, hebu vaa hiyo hapo headphone.
Okay, sasa na ningependa nisimame kabisa.
Yes. Ndio.
Ili niwe comfortable, unajua.
Sasa angalia, mpe hiyo.
Hii eh?
Sababu nimetika.
Sawa, hii hapo. Sawa. Huyu hapa eh?
Huyo hapa huyo.
Nampenda. Sasa kwanza kabisa kabla hatujaenda kwa huyu hapa, naomba tupate hii hapa.
Weke mbali kidogo.
Alafu Tunarudi.
Hapo hapo. Muziki una categories nyingi sana, una tuseme ni kama vile nyumba ambayo ina vyumba vingi sana. Kwa hiyo inategemea wewe umechagua kukaa wapi, ukatengeneza thamani yako na nini, ndio unaweza ukapiga hela. Lakini nina uhakika kuna wana wengi, yani I'm sure kuna wana wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini wana vipaji pia, lakini mziki haujaanza kuwalipa. Kwa hiyo ni vyote tunajaribu kujifunza vyote. Ukishakuwa mjini hapa afu ukaamua kufanya music, kuna namna unatakiwa kuna muda unatakiwa kupambana kukua kama kipaji, lakini kuna muda unatakiwa kupambana kukua kiuchumi kupitia mziki. Kwa kuna vitu vingi hapo katika.
Tuzungumzie uchumi kidogo. Uchumi.
Sure.
Kuna watu ambao wanafanya mziki kwa sababu ya mapenzi na hawajui kwamba mimi dau langu ni shilingi ngapi, kama ambavyo ulivyojua wewe baada ya.
Okay.
Oh yeah. Ukikutana na mtu wa design hiyo akasema, brother, hebu nishauri kitu chochote kwenye masuala ya uchumi na music, utamwambia nini?
Nikipewa nafasi ya kumshauri mtu kama huyo, kwanza mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya music kama sehemu ya kitu ninachokipenda. Yeah, na nina enjoy sana kwa sababu unajua unapofanya kitu ambacho unakipenda ambacho ungeweza kukifanya hata bure, unajua, afu Mungu mkubwa hicho hicho kitu kikakuingizia hela, kuna namna fulani yani
Ile enjoyment inaongezeka.
yes, sana, kwa sababu mtu hataki kudhulumu. Mfano wanasema mbona kama vile nilikuwa na enjoy, umeona?
Ndio.
Sure.
Haiumi
Haiumi sana kweli kweli kabisa. Mimi nimefanya nadhani kwa umri ambao nimekaa kwenye game kama biashara na kwa umri ambao nimekaa kwenye music bila kutengeneza pesa, muda ambao nimewekeza kwenye music bila pesa ni mwingi kuliko huu ambao
kama mapenzi.
Kuliko huo huko.
nimeweka.
Okay. Mfano labda ni wimbo gani ambao labda umeshawahi kuufanya na haujalipwa kabisa, lakini mwisho wa siku una enjoy tu kuuona, oya, mbona noma, ambao umehit labda mmoja.
Kwa hiyo ziko nyingi ambao umehiti. Sio kama nitamdhalilisha msanii bro.
Mmoja tu. Ah, bwana. Hapana, tunazungumza tu, sio mtego, sio mtego kaka.
Mtego huu. Sure.
Tunazungumza ili huyu ambaye yupo hapa.
Mi ngoja niseme kitu kimoja hapa. Nyimbo ni nyingi, nimesema nyingi tena, ikiwezekana asilimia kubwa kama zote hivi, kwa sababu moja, umenielewa? Sasa hivi mziki umekuwa katika mazingira ambayo tunatamani kwamba tunachangia kitu kwenye music, kwenye mziki wa mtu, ili anapokuwa analipwa ile zile nani wanaita nini, ku stream yeah, sure.
Streaming zile, yes.
Yale mapato ambayo anayapata yale ya mtandao, tunategemea kwamba hata mimi mchango wangu nilioweka pale na mimi niingie kwenye mfumo wa kulipwa, hata kama nilifanya kazi yangu nikamaliza nikaacha.
Ukaiacha. Okay.
Leo hii bro, hata upewe shingapi kwenye wimbo, tuseme umepewa milioni 1.
Ndio.
Milioni 1 sasa hivi ni kitu gani? Hela inaisha, si ndio?
Sio kitu. Yes.
Kweli.
Yeah. Sasa hivi mimi napita kona huko mtaani unakuta nyimbo imehiti, kwa mfano ile ya Naringa ya Zuchu ile.
Ndio.
Yes.
Yaani roho inaniuma, nasema hivi, kwa nini sisi bwana, hata kama tumeshafika lakini hatujafikia ile sehemu kwamba mimi haijafika kuna sehemu ambapo mimi kupitia kile
Inakuuma kwa nini?
Unafaidika moja kwa moja kwa muda mrefu.
nilichokifanya ninafaidika moja kwa moja. Kama wimbo unakuta msanii anaulizwa nyimbo yako imeingiza shilingi ngapi, anakwambia milioni 300 nini. Afu mimi nililipwa 100,000, afu nikaenda maskani.
Ikaishia hapo.
Umeelewa?
Kwani hamjafika kwenye ile level ya kuandikishiana mikataba ya streaming kwamba mwisho wa siku mimi bwana sawa unanilipa nikija hapa kama session tu, alafu tutakuja kulipana kule kwenye streaming?
Hiyo imefika, ipo. Lakini sasa mpaka uje uzingatiwe katika mazingira hayo, inabidi wewe sasa kuna jitihada binafsi ambazo lazima uziwekeze ili mtu anapo no za kimfumo yani tuseme kwamba yani si nielezeje.
Sio jitihada za kimfumo.
Hivyo hivyo kaka, tutakuelewa.
Nadhani tukisema jitihada za kimfumo, at least mfumo ungekuwa unalazimisha kwamba ase bila kupata jina la huyu aliyepiga saxophone hii ngoma haingizi chochote.
Yes. Pesa haingii, hailipwi. Yes.
Umeelewa? Hilo ni swala la kimfumo pia, lakini mimi nafikiri pamoja na hayo sisi wenyewe inabidi tuwe na uelewa huo. Mimi leo nikikataa kwenda kupiga nyimbo kwa msanii, kuna mwanangu mwingine ataenda atapiga.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ni kwamba yani ni process.
Ni process, mpaka tufike huko ni process.
Bado.
Na huko ndiko sehemu ambapo nahisi sisi tutaenda kufaidika na vipaji ambavyo tuko navyo. Lakini kiukweli nyimbo karibu zote ni kwamba nimefanya, nimelipwa, nimetembea. Nimelipwa, nimetembea. Yeah, sio hela nyingi sana, sio hela nyingi, kawaida.
Lakini hazina
Unajua ukizungumza na mwimbaji, ukizungumza labda umahiri wa sauti yake, namna ambavyo anafanya show nzuri na mashabiki wanakubali, tukimuuliza labda tuambie ni vitu gani ambavyo anazingatia kufanya sauti yake ikaendelea kuwa vile vile mahiri na yeye mwenyewe akawa ana nguvu ya kuperform vizuri, ataweza akakwambia labda mtindo wa maisha yake, atumie vilevi, afanye hivi. Turudi kwa wewe mpiga saxophone.
Okay. Mimi ninahitaji tu kufanya mazoezi, kula vizuri, pumzi kwa wingi.
Ndio.
Haya mambo ya sijui nisinywe soda, sijui itaharibu koo na nini, hii sio changamoto yetu kwa sababu sisi tuna sauti inatengeneza yenyewe. Wewe kazi yako ni kuwa na mapafu.
Pumzi ya kutosha. Okay.
Yeah. Lakini pia kama unavyosema vilevi, sigara na nini, kweli inaweza kukuyumbisha. Hiyo kuna vitu ambavyo vina athari zake haziangalii unafanya nini. Yeah, vinapita na kila mtu unajua.
Sawa sawa.
Okay.